Wa mama, urithi wa mama, mama ni mama. Urithi wa mama, urithi wa mama, urithi wa mama, mama ni mama. Urithi wa mama, urithi wa mama, urithi wa mama, mama ni mama.
Si ndio hivyo shemo?
Si kama yenyewe.
Kaka, kakangu, nahitaji msamaha wako kaka. Hiyo ni mengi sana nimekosea kakaangu. Nimekudharau, nimekuvunjia heshima. Yote tisa, nimekuona kama wewe si kitu mbele yangu. Kaka, ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Umenitangulia kuliona jua na utabaki kuwa ni mkubwa kwangu tu. Kaka, naomba nisamehe sana kakaangu. Najuta na naahidi kutokurudia tena. Nahitaji sana msamaha wako. Shemeji, nimekosea mambo mengi sana. Nimekudharaulisha, nimekuvunjia heshima pia. Shemeji, naomba nisamehe sana. Nahitaji msamaha kutoka kwako ili moyo wangu upate amani. Lakini pia kaka, niombe msamaha kwa shemeji na kwa mama pia, na nahitaji msamaha kutoka kwenu nyote.
Unajua mimi huyu dogo ananishangaza sana. Mimi nashindwa kuelewa kapatwa na nini. Sijui ndo safari yako hii imekuwa na nyota.
Yaani na baraka tu. Ni kwamba kajigundua kwamba amekosea. Unajua mtu hata akikosea na wewe ni ndugu yake, na maana akagundua kwamba nimemkosea kaka. Ndio maana akaja hapa akakuomba msamaha.
Mimi dogo akiwa akili zake zimerudi, mimi sina shida. Mimi sina shida kabisa. Yaani kama hichi alichokuja kuongea hapa ndo akili zake zilivyo, mimi sina shida.
Okay.
Oh, kuna bodaboda ile.
Baba Ima. Baba Ima. Baba Ima. Baba Ima. Baba Ima.
Tena bora nime. Yaani hivi wewe mzee, umeona kwamba una nguvu sana zaidi yangu eh? Nishakwambia achana na maswala ile shamba. Shamba ni la mwanangu mimi. Afu umeona haijatosha kabisa, hujaridhika. Umechukua hadi hela unapeleka kwa mwenyekiti unamuonga wewe. Unatoa rushwa ili upewe shamba na ulipati mimi ndo.
Umemaliza?
Sio kwamba nimemaliza.
Nakuuliza umemaliza?
Kumaliza kwangu achana na hili shamba.
Sikiliza nikwambie kitu. Ujue kwamba hapa ni kwako. Naweza ukaja ukanifokea kiasi hicho. Mimi sijatoka hapa kwenda kwa mwenyekiti, lakini wewe ndio ulitoa miguu yako kwako ukaenda kwa mwenyekiti ili kuweze kumpa rushwa, lakini mimi sijampa rushwa.
Kwa hiyo ndio ukaona sasa kwamba uende sasa utumie uwezo wa kipesa kwa sababu ya vijimasuti vyako unavyovaa kwamba una pesa.
Acha usinigusi mpumbavu.
Mimi nitapambana na wewe kipesa, au nishinde kihela, au nishinde uchawi na nguvu zote zile nitakuonyesha hapa.
Sikiliza nikwambie, hapa ni kwangu, naona usinipande kichwani. Sawa? Naomba nisikilize. Wewe unataka kunizoea wewe. Unataka kunizoea? Unakuja kwangu na poka poka hapa.
Nakwambia popote pale.
Kwenye mji wangu mimi. Hebu subiri.
Popote hauna lolote la kunifanyia wewe. Hauna lolote.
Subiri nikuoneshe. Subiri nikuoneshe. Hapa ni kwangu, sawa?
Hauwezi hauwezi.
Hapa ni kwangu.
Nitakuua.
Sikiliza nikwambie. Utaniona. Anakuja kwangu kwenye mji wangu, anakuja anapoka poka kama nani? Babu.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Habari ya saizi?
Salama, karibu.
Asante.
Pole tena.
Asante.
Na mbona hali uliyomo unastahili kuwa na mtu wa kukuuguza saizi, lakini hauna hata mtu mmoja hapa nyumbani kwako, kulikoni?
Baba, ningeomba uione hivyo hivyo. Dunia ndivyo ilivyo. Sina jinsi.
Natumai kwamba hii ni mara ya pili mimi kuweza kufika hapa nyumbani kwako. Pamoja kwamba mara ya kwanza nilikuja tofauti sana, na ni kwa vile ambavyo sikuweza kuitumia hasira yangu vizuri na nikaweza kuweka utu wangu pembeni kabisa. Na baada ya kujua kwamba majuto hujuta tendo linapomjia, ndio hapa nimejielewa na kujitambua kwamba nilikosea, na sikuwa na budi ya kushinda kuja kukuangalia na kuweza kukutaka msamaha kwa kile ambacho nilikosea hapo awali. Nilikuwa sijajua, sijatambua nini maana ya mtoto kwa mama na zipi faida za mzazi kwa mwana. Baada ya kugundua yote hayo, nimejikita kwamba nilikukosea kwa kiasi kikubwa sana, na ndio maana leo nimeweza kuja kwa moyo mkunjufu uweze kunisamehe kwa kile ambacho nilikukosea hapo awali.
Baba, labda tu nikwambie, ni ujana babangu, ni ulimwengu ambao ulikusumbua. Mimi najua nilikusamehe hata kama hujafika kuniomba msamaha. Nilikusamehe siku ile ile babangu. Nilijua tu ni ulimwengu na kusumbua, na ndio maana niliamua nikusamehe hata kabla hujaja kuniomba msamaha. Kwa hiyo jisikie huru na weka moyo wako kuwa mweupe.
Jirani yangu, acha niende kukushukuru kwa sababu sikutegemea kama unaweza kuwa na moyo kama na huo, na nimeweza kugundua kwamba wewe ni binadamu wa pekee sana. Unafaa kabisa kuwa kiigizo bora, unafaa kuwa mlezi, unafaa kuwa mama wa watoto, kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kutoa msamaha kirahisi namna hiyo, na sikuweza kutegemea kwamba unaweza kuwa na moyo kama na huo. Kwa hiyo mimi pamoja na wengine tunaweza kuungana kuweza kukutakia maombi ni kwamba endelee kuwa salama, kwa kuwa wewe ni kiungo bora ambacho kinahitajika katika jamii ya kisasa hivi.
Ndio, labda tu ningekuagiza babangu, mzidi kuniombea, mzidi kuniweka katika vitanga vya Mwenyezi Mungu, maana naona kama siku zangu sio nyingi tena hapo mbeleni. Yaani ninavyojisikia sijisikii vizuri kabisa.
Jirani, usijali sana, na Mungu siku zote huwa pamoja na wale ambao wanaomtaka. Kwa hiyo sisi tutaungana kwa ajili ya kumtaka ili aweze kufanya kuwa salama. Kwa hilo naomba usijali sana, tupo pamoja na wewe.
Haya, asante. Asante babangu.
Nami nashukuru pia kwa yote, naomba nikuache.
Asante, nashukuru. Mungu akubariki.
Ndio.
Naona wote tumeshaenea. Ngoja kwanza nianze na kutoa shukrani zangu za dhati kwa ujio wenu. Na baada ya kutoa shukrani zangu za dhati, kabla sisi hatujaingia kwenye pointi ambayo imetusababisha sisi tukutane hapa siku ya leo, nataka kwanza nianze na kukiri au kuomba samahani zaidi sana kwa mzee Eric pamoja na mama hapa kwa maamuzi ambayo nilikwenda kuyatoa hapo awali. Mnajua kuna methali ambayo inasema kwamba ukweli ubaki kuwa ukweli na utaendelea kuwa ukweli, japokuwa mnapindisha pindisha mambo, lakini ukweli ubaki pale pale. Na ndio maana nimetaka nikiri mbele zenu kwa maamuzi yale ambayo nilikwenda kuyatoa hapo awali kulingana na mzozo wa shamba lenu. Yale maamuzi niliyatoa baada ya kupokea rushwa.
Mwenyekiti, maneno gani unaongea? Ah, nimeelewa. Na ndio maana nilikufuata mzee nikakwambia ulitoa rushwa.
Mimi nimeleta rushwa?
Ndio.
Hao wewe ndio umetoa rushwa. Mimi sijatoa rushwa.
Wewe ndio uliomba rushwa. Wewe nilikufuata kabisa nikakwambia
Mimi sijatoa rushwa nakwambia.
Samahani
ulipelekea mwenyekiti rushwa. Ndio mwenyekiti, ongea.
Mimi ndio nimempelekea mwenyekiti rushwa mimi.
jamani, naomba mnisikilize.
Ndio. Tutajua kila kitu hapa leo.
Sawa? Hiyo ndo sababu kubwa ya mimi kusema kwanza acha nitangulize na kukiri, kwa kuwa maamuzi ambayo niliyatoa hayakuwa sahihi, ni baada ya kupokea rushwa.
Hayakuwa sahihi. Mwenyekiti, ulishaamua kila kitu, imetosha.
Mama, kama una la kuzungumza kuhusu hili, karibu.
Mwenyekiti, labda na mimi tu nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa kitu ambacho umekifanya, kujifikiria mara mbili mbili kwa uamuzi ambao uliofanya kwa hapo awali ulikuwa sio uamuzi sahihi. Nashukuru kwa kuwa umejifikiria na umeona urudishe kikao kwa mara ya pili ili ufanye uamuzi sahihi. Pia namshukuru mwanangu Fariji. Baba, nilikutenga kwa muda mrefu sana, na sio kwamba nilikuwa nakuchukia mimi, hapana. Nilikuwa nimekuweka kwenye kipimo. Nilijua tu tabia yako ambayo ulipandikizwa na baba yako itafanya kazi ndani yako, na ndio iliyosababisha hiyo tabia yote chafu uliyokuwa nayo. Maana kipindi niliishi na baba yako nilijua tu baba yako ni jambazi.
Sema nini wewe mwanamke? Emshika adabu yako wewe. Wewe ndio kuniambia mimi jambazi? Emshika adabu yako. Tusije tukakosana hapa.
Pia namshukuru mwanangu Stafa pamoja na baba yake pia. Baba Stafa, nakushukuru sana kwa malezi ulioweza kumpa mtoto. Mlimlea Stafa kwa malezi yaliyo bora. Stafa ameweza kunisikiliza. Stafa ameweza kuwa kijana bora katika kijiji hichi.
Yeah.
Anamsikiliza kila mtu, ananiheshimu, ananipenda, ananijali katika shida na raha. Nasema asante sana Stafa mwanangu.
Pole sana mama, pole sana. Ndiyo, acha nimpongeze mama. Hongera sana mama, kwa mawazo yako ni mazuri sana, na naamini kwamba siku ya leo tuko hapa ni kusikiliza maamuzi ambayo nitakayoyatoa. Kwa hiyo niombe tu munisikilize kwa umakini, tena kwa umakini kabisa. Mama, ni vizuri sana ulivyofikiria, umefikiria jambo la heri sana. Hao ni wanao kabisa ambao umeteseka sana miezi 9 tumboni mwako, na leo umechukua maamuzi ya kutaka kuwagawia watoto wako mali zako wewe. Umefikiria vizuri. Sasa munisikilize vizuri. Baba Fariji, Baba Stafa, naomba munisikilize vizuri. Kuanzia siku ya leo Hii ambayo tunaongelea hapa hadi kuendelea, hawa watoto wawili wanatakiwa kuishi na mama yao.
Haiwezekani mwenyekiti. Haiwezekani mwanangu Stafa aishi na mama yake. Hiyo haitowezekana.
Wewe mwenyekiti, umekosa kazi za kufanya? Kazi yako ni kuamua kuhusiana na masuala ya shamba au kesi za hapa kijijini. Masuala ya mwanangu atoke aishi na mamake, wewe unajua. Umezaa naye wewe? Sasa mwenyekiti, naomba kwanza uanze kujishika katika nafasi yako, ujiheshimu. We usiingilie familia yangu mimi.
Sasa naomba nisikilizwe, na maamuzi tayari nimeshaanza kuyafanya. Kwa hiyo kaeni kimya. Tena narudilia kauli, kuanzia siku ya leo hadi kuendelea, hawa watoto wawili wataishi na mama yao. Pia hawa watoto wana haki ya kuchukua kile ambacho ni cha mama yao, wana haki ya kurithi. Sasa kwa taarifa yenu, huyu mama kwa maamuzi yake yupo sahihi. Shamba lake ameligawia wanaye wawili.
Haitowezekana shamba hilo kugawanyika. Mwanangu Fariji, wasikia upuzi anaongea mama yako na huyu mwenyekiti hapa. Mwanangu Fariji, nimesema hivi mwenyekiti.
Hiyo unafuata nini hapa? Nakuuliza.
Baba, kwani shida nini baba?
Hebu inuka uone kwa baba yako.
Shida nini?
Anafuata nini hapa?
Si ndugu yangu lakini
Ndugu yako wapi na wapi? Tangu lini akawa ndugu yako?
mzee
Nasema inuka uone kwa baba yako.
Wewe mama Fariji, kama ndio kitu ambacho umepanga na hawa wazee ili muweze kunipikwa hapa kijijini, nitaonyesheni.
Nasema inuka uone kwa baba yako. Wewe huwezi kunifanya chochote. Huwezi kunifanya chochote nakwambia. Huwezi kunifanya chochote.
Usifatane na mimi.
Shamba litabaki la mwanangu Stafa.
Haitowezekana.
Huwezi kunifanya chochote nakwambia.
Haitowezekana. Hilo litabaki kuwa la mwanangu.
Huwezi kunifanya chochote.
Yale maamuzi yaliyoamuliwa pale awali ni yale yale yatakayobaki.
Wewe ndio umetoa rushwa na sio mimi. Huwezi kunifanya chochote.
Iwe rushwa iwe nini, kiuwezo nitawashinda.
Huwezi kunifanya chochote nakwambia.
Shamba ni la mwanangu. Wa mama Fariji, ndio shauri ambayo mliona sasa muende shauri ili muweze kuigandamiza haki ya mwanangu.
Huwezi kunifanya chochote nakwambia. Huwezi kunifanya chochote.
Wazee, wazee. Nitawaonyesha.
Utanifanya nini wewe?
Fariji mwanangu.
Nini utanifanya wewe?
Mwanangu, simama tuondoke. Fariji. Ah, ina maana sasa ndio umekubali kushirikiana na hawa ili muweze kunipindua. Sasa nitawaonyesha.
Huwezi kunifanya chochote.
Dakika 5 nitakuja nikuonyeshe.
Huwezi nakwambia.
Utaona ukali wangu.
Hutanifanya chochote wewe nakwambia.
Mimi.
Ona kwa kisha navaa.
Subiri.
Watu kama
Sawa, nisubiri. Dakika 5 nisubiri.
mwenyekiti. Haya maamuzi unayotoa ni maamuzi ambayo sio sahihi. Kumbuka Stafa ndio mwanangu wa kwanza kwa mwanamke. Yeye leo shamba ligawiwe mara mbili. Hayo maamuzi sio sahihi. Hebu Stafa tuondoke.
Baba, mimi siendi popote mimi.
Stafa. Leo unanikataa mimi baba yako. Mara yote niliyokupa kwa mara yote chochote. Unakubali kunidhalilisha mbele za watu. Asante kwa kilichokifanya. Lakini yote utajutia.
Fariji babangu, Fariji, nimekusamehe babangu, njoo. Nimekusamehe mwanangu, njoo baba, njoo. Njoo mwanangu, nimekusamehe. Jisikie huru babangu, njoo.
Asante mama, ngoja nikupe hongera tena kwa mara nyingine, maana maamuzi yako ni maamuzi ambayo yapo sahihi. Kwa hiyo hizi ni hatimiliki za wanao kadiri na jinsi ulivyowagawia shamba lako. Stafa,
Tusiwazuru wa mama kwa urisi wao,
Faridi, pokea.
maamuzi ni yao. Urisi wa mama, urisi wa mama, urisi wa mama.
Bana, tupo location. Ni changamoto nene ambazo zinatutokea hapa, hatujui shida ni nini na hatutaki kujua shida ni nini, ila ni kwamba sijui haijawahi kutokea changamoto moja nene mno ambayo haijawahi kutokea, ila kwa mara ya kwanza imetokea.
Unajua pale hatujafika pale bado tumepiga shooting moja kwa mzee.
Kweli ni kwamba tumelogwa, ndio imani za watu wengi. Bwana Stafa, njoo utuambie shida ni nini hasa, wewe unavyoona shida ni nini? Wewe Bigi, Bigi, njoo njoo bana, njoo mwanangu. Changamoto imetokea hapa, unahisi shida itakuwa ni nini haswa?
Unajua changamoto kwanza location ni kitu ambacho huwa kinatokea sana tu. Kwa hiyo nachukulia kama fursa hapo mbeleni.
Yeah.
Kwa sababu ukiona kazi kama ina changamoto nyingi sana, ujue wapi ameroga? Imetoa sauti. Bene bene batonzo lika tonzo wale baroga.
Mwanangu njoo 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 njoo, waambie wanaokutazama shida nini haswa.
Watu wa zone ya 14 ni wanga.
Wewe unakosea, unakosea.
Yeah, wa Bigi, Bigi, tumalize utata, maliza utata.
Sasa fresh, unajuaje kwenye jobu changamoto waga zipo sana, na inapotokea changamoto mkaeni basi mjiangalie mmerongi wapi huko mkitoka majumbani mmeagaje na familia,
Brother, mwende nyinyi kwanza, mwende nyinyi wawili.
Imeisha, imepita hiyo.
umeagaje familia?
Yeah.
So lazima itokee, na changamoto itakapotokea basi mkaeni sasa mjiangalie tufanye nini ili changamoto hii tuepukane nalo. So ni hayo tu machache, ila
Na labda wanaokutazama wanaweza kutaka kujua labda shida ni nini haswa.
hadi sasa hivi shida ni nyingi tu, maana mara boom mic inakuwa ina feli, mara sijui nini, sijui betri zinagoma kupeleka chaji, so ni hivyo yani. Ila I think kwamba maziwa yanakuja. Unajua kwa jobu changamoto waga zipo sana, na changamoto zinapotokea lazima mkabiliane nazo, ila najua kwamba hizi changamoto ndogo ndogo tu, na kazi inakuja, kitu kizuri kinakuja.
Yeah.
So watazamaji, kaeni mkoa wa kula, ngoma inakuja ni nzuri sana, licha ya changamoto zinazotukuta, ila I think kwamba mambo yatakuwa mazuri tu.
Yeah.
Ni hayo yani.
Nakubali sana. Asante sana kwa muda wako.
Yeah. Hivyo man.
Official Roykan _255 ndio jina langu.
Fresh man.
Hii hapa ni big up kutoka kwa mwanetu. Bana, tupo location. Changamoto ni nene, tusio wanafiki. Tumekutana na changamoto moja za kutosha sana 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 sana, kiasi kwamba wewe ukizihadisiwa au zingekupitia wewe ungekata tamaa na kuachana na mambo kama haya, ila sisi tunasemaje? Tunakomaa mpaka kieleweke. Tukutane changamoto nyingine ambayo ikitokea mimi nitakusanua tu, mshikaji wangu. Ongo. Changamoto nini unajua? Tumelogwa. Kwamba tumefika bana, kuna wanga hatari, tumelogwa, sikwambie mtu. Mpaka sasa hivi tunajiuliza, oh, sijui tunahama sasa hivi tushahama kambi zaidi ya 4. Tulivyovuka tu mpaka wa barabara tayari nakwambia mambo fresh, tumelogwa. Sasa hivi tumehama kambi, tumeenda sehemu nyingine.
Ndio.
Shemeji hiyo kwio.
Ndo shemeji.
Unasikia?
Wapi? Hapa. Mbili hapa.
Semeke. Sipo dunda. Semeke, nilikuwa napendezewe hivi. Semeke, nilikuwa napendezewe hivi.
Wewe,
Watoto bako
Kama
Muba munyata bona.
Mseme. Bo. Tuko sawa.
Kila mtu aseme jina lake.
Kazi. Ndio. Sawa sawa.
Haya, asante.
Mtusaidia sisi kamwindi kamoja.
Toka hapo. Leta kama muhindi brother. Location moja shimu.
mwanangu naomba moja, mwanangu. Mwanangu naomba
Wende business.
Kila mtu amepata hii.
Urithi wa mama, urithi wa mama.
Zuru wa mama kwa urisi wao, maamuzi ni yao. Urisi wa mama.